Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mambo mazuri. Alhamdulillah khair.
Tanzania yetu, mimi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu siku hii ya leo sio yangu sana. Neno langu ni moja, tumeanza kukanyaga mwendo na kama accelerator imeshaanza mwendo tutaendelea kuumaliza. Ninachotamani ni kuona mshikamano wa pamoja ili amani ya Lindi na Tanzania ipate nafasi ya kuendelea kuonekana. Baada ya kuyasema hayo, ni kukaribishe Sheikh na Dr. Alhaj na mwenyekiti wetu. Hadhara hii iko kwa ajili yako kuzungumza kwa mara ya kwanza. Wengine kukuona walikuwa wanakuona kwenye TV. Hata mimi nilikuwa nakuona kwenye TV. Kwa hiyo imekuwa rahisi na jambo jema kukutana nawe na kuendelea kusikia ukituasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mzee wetu, baba yetu Sheikh Muhammad Mshangani, Sheikh wa mkoa wa Lindi, hafidhahullah. Mheshimiwa Father Marcus, mwenyekiti wetu wa JMAT mkoa wa Lindi. Mheshimiwa mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Bi Fatma Frederick Kiklis, na balozi wa amani kwa tiketi ya wanawake duniani. Mheshimiwa kaka yetu Abdullahi, katibu wa JMAT mkoa wa Lindi. Waheshimiwa viongozi wote tuliofuatana kutoka Dar es Salaam mmekwisha tambulishwa kwa kuzingatia wakati. Katibu wetu wa BAKWATA wa mkoa uko hapa, Father kutoka RC pamoja na mwenzako pia wa Anglican KKKT. Anglican ni wewe bwana, wewe ni KKKT na FPCT. Mjomba Alhaji Omar, nakushukuru. Jana umesema utakimbia na basi ili utudiriki. Namshukuru kwamba umeweza kutudiriki, tumekutana Lindi. Mkurugenzi Sanga wa idara kuu, makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wake mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara ambaye pia ni mjumbe wa idara ya dini, Sheikh Manna katika idara ya dini, Sheikh Majaliwa mwenyekiti wa Kinondoni, Sheikh Kizegero idara ya mazingira, Sheikh Mtonga mkurugenzi, naibu mkurugenzi idara ya itifaki na wengine, lakini kila mmoja kwa nafasi yake.
Napata tabu kusema kwa sababu mwenyekiti wa Mtwara alisema glasi imejaa. Sasa labda ninywe kidogo alafu nijaze tena, maana ndio hekima iliyopo. Utafanyaje sasa? Ninywe kidogo alafu nijazie ile glasi iliyojaa. Lakini pia napata tabu kusema kwa sababu waliotangulia kusema wamekwisha sema na ni maneno mazuri. Nakumbuka kuna wakati mmoja, kuna lecture mmoja alifika katika mkutano kama huu, akawauliza watu, akawaambia, ataarifuna madha aqulu lakum, hivi mnajua nitawaambia nini? Watu waligawanyika. Kuna wengine walisema tunajua, wengine wakasema hatujui. Akamwambia basi wale ambao wanajua wawaambie wasiojua. Nyinyi mnasema mnajua, ndio, na wengine wanasema hatujui. Akasema basi nimemaliza, wale ambao wanajua wawaambie wasiojua. Akaondoka zake. Next time walipokuja tena akaja na swali hilo hilo, wakakubaliana wote kwamba yule jamaa akija akituuliza tena swali kama lile tumwambie tunajua. Sasa alipofika kama hivi akauliza, leo mnajua nitawaambia nini? Watu wote wakasema ndio tunajua. Akasema basi kama mnajua, si imeisha bwana, basi mimi naenda zangu. Akaondoka, si mnajua. Sasa mimi niseme machache kwa sababu leo hatuwezi kumaliza yote. Tumekuja kuimarisha chombo chetu, jumuiya yetu ya maridhiano na amani Tanzania. Kwanza niwape salamu za mlezi wetu wa jumuiya ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Lakini pia niwape salamu za makamu mwenyekiti wetu wa jumuiya Mchungaji Silayo ambaye yuko Kilimanjaro, na niwape salamu pia za katibu mkuu wetu Baba Askofu Israel Maasa ambaye yuko Arusha. Wao wanaendelea na ziara katika mikoa mingine, na sisi wengine tumekubaliana kwamba tutakuja huku. Kwa hiyo tumepangiana hivyo kwa sababu ya ukubwa wa nchi yetu, ili kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inakuwa imara, jumuiya ambayo malengo yake makubwa ni kusaidiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya sala la amani na mahusiano. Tanzania tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kujenga mahusiano kati ya Waislamu na ndugu zetu wa damu wa Kristo, na tumeweza kuimarisha amani ya nchi yetu. Hili ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo limechukua muda mwingi hata leo kuweza kukaa Wakristo na Waislamu pamoja. Jambo hili lilikuwa si jambo rahisi sana. Lilikuwa si jambo rahisi sana. Lilikuwa ni jambo gumu kwamba padri, shekhe, askofu, mchungaji, imamu wanaweza kukaa pamoja, wakanywa chai pamoja, wakataniana, wakacheka, wakajiona kwamba wao ni ndugu. Lilikuwa ni jambo gumu kidogo. Tulisahau kwamba vitabu vyetu vinatufundisha mahusiano, vinatufundisha kuishi kwa pamoja, kwa sababu wote ni watoto wa Adam na Hawa. Wote sisi, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, wewe umetokana na Adam na Eva tu. Adam au na Hawa, hakuna njia nyingine. Lakini isitoshe tuna udugu ule wa kuwa sisi wote ni Watanzania, abnaul watanil wahid, watoto wa nchi moja. Mkiwa nchi moja maana yake nyinyi ni ndugu wa nchi ile. Kama ilivyo Waganda ni wa ndugu wao, wa Kenya ni ndugu wa Marekani, wa China, wa Hindi. Kila taifa ni ndugu. Na ndio maana unaweza kuona nchi na nchi moja zinapigana. Kwa nini tunapigana? Yaani sisi tunaweza kupigana mfano na Wakenya au Waganda. Tulipigana na Waganda. Tulipigana na Waganda kwa misingi gani?
Kumtoa Amini kama inavyodaiwa. Lakini wale walikuwa ni Waganda, sisi tulikuwa ni Watanzania. Tulisahau udugu wetu wa kibinadamu, tukavaa udugu wa kinchi, kwamba mimi ni Mtanzania, mimi ni Mganda. Leo Marekani wanapigana na nchi nyingine wakijiona wao ni Wamarekani na wale ni wa nchi nyingine, lakini wanasahau ule udugu wa kibinadamu, wanauvaa udugu wa kinchi. Lakini pia kuna udugu wa Kristo wao kwa wao wakikaa ni ndugu, Waislamu wao kwa wao wakikaa ni ndugu. Lakini kuna udugu mtambuka ambao ndio huu sasa unatufanya tukae pamoja, kwamba sisi ni Watanzania. Kikubwa jumuiya yetu hii ambayo inawaleta viongozi wa dini zote, mtaona leo tumekuja kuzungumza nanyi na kuwaletea jumuiya kwa sura hii. Jumuiya ilikuwepo, ipo, lakini tumekuja kuimarisha sasa. Tunataka mkoa wa Lindi uimarishe jumuiya kwa mujibu wa katiba ambayo leo tutamkabidhi mwenyekiti wake katiba ya jumuiya hii ili aone namna gani anafanya kazi zake. Ni chombo kilichosajiliwa na ndani yake kuna viongozi kadhaa wa serikali ambao wanatusaidia katika jambo hili. Kwa hakika chombo hichi tukikitumia vizuri tutaisaidia serikali sana kwenye kutatua migogoro, kwenye kushauri na mambo mengi ambayo mwenyekiti nimemwachia hapa. Tunaweza sana kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaweza sana kuisaidia nchi kwa ujumla na serikali kwa ujumla, kwa sababu amani, kuwa na amani ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakutuleta hapa tumwage damu, hakutuleta tumwage damu, sio kusudio lake. Tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na mahusiano. Damu ya mwanadamu haimwagwi bila hatia hata kidogo, ni lazima iheshimike. Al-insanu bina'ullah mal'unu man hadama, mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Ukivunja jengo la Mwenyezi Mungu, yani ukimua mwanadamu pasina hatia, unalaaniwa. Majengo mengine yote ni yetu. Kanisa umejenga wewe, watu wakija wakilivunja, unaweza ukakusanya nguvu ukajenga lingine. Msikiti umejenga wewe, watu wakija wakiuvunja, utakusanya nguvu utajenga msikiti mwingine. Lakini ukitoa roho ya mwanadamu pasina hatia, nani ambaye atakayerejesha roho hiyo? Hakuna. Ni insania, ule ubinadamu. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hakuna kuua mtu bila hatia. Man qatala nafsan fakannama qatala, mwenye kuua mtu au mwenye kuua watu, mwenye kuua nafsi moja ni kama vile ameua watu wote. Waman ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'an, na mwenye kuwapa watu uhai au kumpa mtu uhai ni kama vile amewapa uhai watu wote. Hii ni Qur'an. Na ukiangalia Biblia pia, Jesus anatuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, Waebrania 12 mstari wa 14. Ukimwangalia Jesus anatupa mafundisho hayo, ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wanatupa mafundisho ya namna hiyo. Sasa leo tungesema sana, lakini kwa sababu tuna ziara bado tunaendelea na tunasubiriwa, itosheke kwamba naamini kwamba baada ya hapa JMAT itazaliwa upya katika mkoa wa Lindi na itaimarika zaidi. Haya ni machache, mengi viongozi tutaendelea kujuzana na kuelekezana na hatimaye JMAT ienee katika mkoa wa Lindi. Leo tulikuwa na ziara katika mkoa, katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni jambo jema na tumezungumza pale, na chombo hichi kinafanya kazi na serikali, na sisi kama Watanzania ni lazima tuitii serikali, tuisikilize serikali, kutii mamlaka. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kinachotoka kwa Mungu midamu hakifanyi ambayo yasiyompendeza Mungu, Basi mamlaka hiyo ni lazima itiiwe. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mimi ninaamini kwamba leo Mheshimiwa Mwenyekiti, JMAT itazaliwa upya katika mkoa wa Lindi. Tuendelee kufanya kazi kwa karibu na viongozi wa serikali, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja sisi kama wanadini. Ili ni jambo jema sana ambalo kwa hakika huko baadaye tutakuwa tumeweka misingi. Nimemsikia hapa mwenyekiti wa Kinondoni akijieleza namna nasaba yao ilivyo. Namna nasaba yao ilivyo. Kuna mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wengi tuko hivyo kama Watanzania. Tuko hivyo, ni lazima tuimarishane. Sasa hapa ukimwona huyu ni Sunni shekhe, ukimwangalia Ayubu Sanga yeye ni Mkatoliki ambaye ndiye mkurugenzi wetu wa idara. Ukimwangalia wengine wako huko, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam mchungaji Kalata, yeye yuko huko leo amesimamia jambo, makamu wake yuko Lindi. Tuko namna hiyo, tunafanya kazi namna hiyo, na watu washindwe na waregee. Hatutaki chuki na hasama za kidini. Kama unamtaka mtu awe katika dini yako, mpige dawa, muhubirie kwa namna nzuri. Akikuelewa si unambatiza? Akikuelewa si unamsilimisha? Ndio kazi iliyopo. Ndio kazi iliyopo. Mimi ningependa paroko hapa awe Muislamu. Huyu mzee huyu. Napenda sana. Lakini naye pengine hapa anapenda labda mimi niwe. Naomba kimoyomoyo ningempata shehe huyu. Ni kupigana dawa tu, piga dawa tena kwa namna nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sio kumkashifu mtu, ukimkashifu humpati. Sema naye maneno mazuri. Muhubirie, pige dawa, akikuelewa. Hiyo ndio namna nzuri inayotakiwa, lakini sio kukashifiana au kutukanana au kwa namna yoyote ambayo isiyofaa. Kwa mimi niseme kwamba kwa sababu ya wakati, niwashukuruni sana Wanalindi. Hii ndio Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Ipokeeni, fanyeni kazi kwa maslahi ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania, kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Hili ni jambo kubwa sana, na hasa wakati huu tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu. Mimi niwashukuruni sana na Mungu awabariki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.